Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Huku kukiwa na tishio la ongezeko la matumizi na uraibu wa pombe na mihadarati miongoni mwa vijana katika eneo la Mlima Kenya, wito umetolewa kwa viongozi na washikadau wanaohusika kutumia michezo kama njia mojawapo ya kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya mihadarati. Amejiri kwenye mkutano wa uhamasisho uliojumuisha vijana kutoka eneo bunge la Othaya na kushiriki kwenye mambo mbalimbali ikiwemo michezo ya mpira na kuelimisha kuhusu madhara yanayotokana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya. Ripoti ya hivi karibuni inaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko la vijana hasa wanafunzi wa shule za upili wanaotumia mihadarati.
Between the youth and also the community around Gituge, and also to have a look and see if it goes well, then we will spread it across all the forwards in Othaya. That is Mahiga, that is Karema, Chinga, and Iriaini. So that is the main objective. And you can see a lot of people here within the stadium, meaning that the sport is loved here in Mahiga. And what we see is that with this kind of sport, we bring the youth together so that we stop them from engaging in habits of drunkenness and drug abuse.
Mwenye kupanga hii sherehe, kwanza tunamshukuru sana juu ametoa vijana wetu kwa ile hali walikuwa mbaya. Hii ni ametukumbuka vizuri na mahali ametufikisha, ametuelekeza kuwa miili yetu ikuwe active na ametutoa kwa drugs.
The first time that we are having games, we as ladies, we are very happy to have football and volleyball being played here. Tunashukuru sana na zinatusaidia sana tukiwa wasichana, sababu they are making us not to be idle, they are making us to participate more.
Ongezeko la visa vya magonjwa ya